على الرسول، يا ربي صل على الحبيب، يا ربي صل على الرسول، يا ربي صل على الحبيب. في حب سيدنا محمد نور للبدر هدى متمم. قلبي يحن إلى محمد من زال من وجهه متيم. ما لي حبيب سوى محمد خير الرسول نبي المكرم. شوق المحب إلى محمد أفناه ثم به تحيا. في الحشر شافي هنا محمد منجي الخلائق من جهنم. على الرسول، الله ميلاد سيدنا محمد أم القرى بلد المعظم.
أبطاله أبدا. يا رب صل على الرسول، يا رب صل على الحبيب. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. يا رب صل على الرسول، يا رب صل على الحبيب. صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. رب صل على الرسول، يا رب صل على الحبيب. صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. رب صل على الرسول، يا رب صل على الحبيب. يا ربي صل على الرسول، يا ربي صل على الحبيب. يا ربي صل على الرسول، يا ربي صل على الحبيب.
Mashallah, mashallah, ni vita nzito alafu imejisherehesha yenyewe. Sasa tusemeni la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah. Kabla sijaendelea na ratiba, Ustadh Masudi Adam, dakika moja inshallah. Kuna neno sitaki kulianza mimi kulitamka, naomba Ustadh Masudi njoo litamke wewe. Nakuomba uje litamke wewe kwanza, alafu mimi kama la kuongezea niliongezee kuhusu hii kasda ambayo imeimbwa hapa, hii swala ya Mtume, kila kilichofanyika hapa. Na wewe kuna neno utakiwa uliseme inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wanashangaa sababu si msemaji, mimi msomaji. Mzee wetu almarhum Sheikh Juma Mpondo, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa ni kipenzi kikubwa cha baba yangu ama baba zangu, niseme Ustadhi Alhadi, Ustadhi Adam na Ustadhi Ismail, lakini alikuwa ameshafikiana naye sana Ustadhi Adam na Ustadhi Alhadi. Na hii lahni mlioisikia hapa, hii ameitengeneza yeye mwenyewe, sio kama hii labda imetungwa na wale vijana. Hii ni lahni yake mwenyewe Sheikh Juma Mpondo. Na nakumbuka miaka ya 85, 86, Sheikh Isa anafahamu. Mimi nikiwa mdogo alikuwa anakuja kunichukua nyumbani na mwalimu wangu au walimu zangu, mmoja amekufa Ustadhi Ahmad, Mungu amrahamu, mtoto wa shangazi langu, na Ustadhi Nuruddin yule wa Dubai. Anatuchukua tunakwenda kwake Singida Mitunduruni. Mama yupo pale anakumbuka. Kila Ijumaa Ustadhi Isa anakumbuka. Tunakwenda, mimi nikiwa mdogo, yeye ndo wa kwanza kunipandisha juu ya mimbari, ananifunga na koti lake maana kuna baridi kule. Ananifunika ili nipate kusoma Qur'ani. Sheikh Juma mpaka kule Sepuka kwa Sheikh Khalid, shekhe wake akinichukua. Tukienda kule mpaka Shelui kwa kina Sheikh Yusufu, Muhammad Yusuf baba yake. Kwa hiyo Sheikh Juma nikimzungumza sijui, alafu alikuwa akinipenda mimi sana. Na wengi mlionisikia hapa nikisoma Rasit sana kuliko naghma zote, kwa sababu ndio naghma alokuwa anazimia ukisoma. Ndio ugonjwa wake ilikuwa makamu Rasit. Nakumbuka safari moja ilikuwa siku ya Ijumaa, Ustadhi Nuruddin alisoma Rasit pale msikiti wa Ijumaa Singida. Alianguka Sheikh Juma. Ukimsomea Rasit unamuua kabisa. Kwa hiyo leo hapa vijana Rasit itambe sana. Basi hii makamu Kurdi. Hii ni makamu Kurdi, lakini kidogo kwa mbali nasikia na bayati bayati katika kuitikia tikia. Bayati safi, lakini ni makamu Kurdi, bayati Kurdi yani. Basi ni hivyo.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.